Mama anakuja, anakuja.
Haya, wandu wa Busia Murembe, hebu tusalamiane kwa hewa. Asanti. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Azimio Vihiga County, na mimi ndio senator peke yangu Uluyani yote wa chama chetu cha Azimio ODM. Kwa hivyo mimi nina ujumbe kwa Waluya ambao mko hapa. Nimesikia Mheshimiwa Eugene amesema. Mimi natembea huku ninasikia wenzetu wameanza kuwauzia uoga. Ati wanasema kwamba 2027 sisi tuwachane na hii kitu, ati Ruto alishachukua. Hiyo ni ukweli? Ni ukweli. Sisi tunakataa, tunasema tuko na baba. Na mimi nataka kusema hivi kwa sababu mimi ni senator ya ule jamaa anaitwa Mudavadi na nilinyorosha yeye properly. Nataka kusema hivi, juzi wamechukua wabunge wetu wakawapeleka kule State House, ati wanaenda kuongea mambo ya maendeleo. Mimi nataka kuambia hivi, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, mulikaa chini na Ruto mukaandika mkataba, mukasema ati mtapewa 30% ya serikali, mukasema mtapewa 30% ya kazi kwa serikali, mukasema mtajenga barabara kilomita 1000. Hiyo mmeiona? Saa hizi wameanza kufuta Waluya, Waluya ambao wako na vyeo kwa serikali wanatolewa, wanaweka Mkikuyu ama wanaweka Mkalenjin, na wanatuambia ati tuko na namba 3 kwa serikali. Alafu mheshimiwa huyu Ruto huyu alituambia kwamba akiingia kwa kiti miezi 2 ati atakuwa amevuvua Mumias Sugar kabisa. Ile moshi kidogo mnaona inatoka Mumias Sugar ni kwa sababu ya baba. Yeye hajafanya chochote. Kwa hivyo sisi tunasema, sisi Waluya si wajinga, tunajua mahali tunaenda. Mimi nasema tukue ngangari nyuma ya baba. Baba ndiye anatuelekeza tunaenda kuchukua ng'ombe yetu ambayo ilipotea. Ni wangapi wanataka tuende tuchukue ng'ombe? Mkono juu. Nikimalizia jambo ambalo mheshimiwa mmoja amesema hapa, ripoti imetolewa ya budget kwamba miezi 2 peke yake ambayo huyu jamaa amekuwa kwa kiti, ile pesa ya State House ambayo ametumia inashinda ile Uhuru alikuwa anatumia kwa mwaka moja. Na mnajua mahali hiyo pesa inaenda? Hiyo pesa, mikutano ambayo mnaona kila Jumapili ya maombi ambayo wanaomba Raila Odinga sana kuliko Mungu, hiyo ndio pesa inaenda hapo. Mahali ya pili ni kununua wabunge. Kwa hivyo mkiona mbunge yeyote ambaye ameenda kule, mjue amepewa pesa, hiyo pesa awaletee. Nikimalizia, mheshimiwa seneta mwenzangu wa hapa Busia, Senator Okiya Omtatah. Mnamjua? Senator Okiya Omtatah amesema kwamba angekuwa hapa lakini yuko kule nchini Ethiopia, lakini amesema niambie baba, yeye ako na sisi kwa hii harakati. Mumekubali? Asanteni sana, Mungu abariki. Lakini niwaulize swali, mwizi ni nani? Mwongo ni nani? Mporaji ni nani? Asante sana.
Aya, aya, mama county,